9 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Qur'ani inasema jua ya kwamba hakuna abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Nini? Twende.
Naomba msamaha kwa dhambi zako.
Kwa kumbe Muhammad na nini?
Ana dhambi Mwenye haki, ana dhambi Mwenye haki,
Na Yesu ni mwenye. Muhammad ana, Yesu ni mwenye. Sasa kati ya mwenye haki na mwenye dhambi nani atasaidia mwingine?
Mwenye haki.
Unaona Biblia inasema Yesu ni mwenye haki na ndiye anapatanisha dhambi za ulimwengu na ndiye atakaye hukumu.
Mwenye haki, wote, Atakaye hukumu.
Saidia wa Filipi 2 mstari wa 9. Inasema amekirimiwa jina lipitalo kila jina, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Wafilipi 2 Inasema hivi katika 2:9 kitabu ni cha Wafilipi.
Twende.
Biblia inasema kwa hiyo tena
Hey, ndio.
Inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kila goti lipigwe
Hey, twende. Ili rudia tena, rudia tena, kila wewe goti la Waisraeli, kumbe hata Waislamu watapiga magoti mbele za nani?
mbele za Yesu Kristo.
Sasa umfuate, hata umuache ambaye utampigia magoti, umfuate Muhammad atakayepiga magoti na wewe.
Haiwezekani.
Msomaji, Qurani 10:102.
Mwalimu, 10:102 kitabu ni cha Qur'ani.
Yaani ukiona mtu anafuata Muhammad hajamuelewa na hajasoma. Kwanza saa hii sijaongelea nani alimtuma, na ngoja tu auze tu. Unajua Qurani inasema Mungu katuma yeye, Mungu katuma yeye. Hayo maneno si Mungu anasema, nitawaonyesha. Mwenye anasema te Muhammad alitumwa na Mungu. Mungu hajawahi sema mimi nimetuma Muhammad, hakuna mahali. Ni Muhammad anasema mimi ni nabii wa Mungu, anajisemea, na wengine nitawaonyesha. Soma hiyo.
Inasema basi wanangoja jingine ila kuachia mfano wa siku za adhabu,
Inasemaje? Ndio. Kumbe watu wanangoja kuwajia siku za nini?
za adhabu, za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Siku za nini? Aha. Ndio.
Sema basi ngojeeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea
Sema. Aha. Kumbe Muhammad anasema kuna watu wanangoja adhabu, na yeye ako pamoja nao katika kungoja nini?
adhabu, Adhabu.
Sasa mwenye anangoja adhabu utamfuataje?
Haiwezekani, haiwezekani.
Utamfuataje? Mwenye anangoja adhabu. Msomaji, sasa kitu kingine naomba unisaidie Qur'ani 90 mstari wa kwanza.
Mwalimu, 90.
Muhammad hawezi akafuatwa, hana faida. Leteni faida yake, sio kusema ati ametumwa kwa ulimwengu mzima atusaidie na nini? Mnasema tu ametumwa, ametumwa, ametumwa. Atusaidieje? Faida yake gani? Soma hiyo
90 mstari wa kwanza.
80 mstari wa kwanza.
81 inasema hivi. Katika 81 kitabu cha Qur'ani Suratu Abasa inasema alikuja mtume paji na kugeuza uso, kwa sababu alimtia kipofu,
Twende. Alikuja mtume paji. Kwa nini? Kumbe kipofu alienda kwa mtume, mtume akafunga nini, akakuja huyu akakasirika.
akamkunjia uso, akakasirika.
Sasa kama hajasaidia kipofu wakati yeye ako duniani, sasa tutamfuata atusaidie na nini? Kuna kipofu alienda kwa Yesu akatoka akiwa kipofu?
Hakuna.
Msomaji, 20:32 kitabu cha Mathayo.
Mwalimu, 20:32 kitabu ni cha Mathayo.
Yesu ana faida. Yesu ana faida, afuatwe. Muhammad hana faida, wachaneni na yeye. Mungu hajamtuma, ni yeye tu anasema nimetumwa na Mungu. Soma hiyo.
Inasema mkutano akamkaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana mwana wa Daudi.
Inasemaje? Ndio. Wakisemaje? Uturehemu Bwana wa Daudi.
Yesu akasimama akawaita, akasema, mnataka niwafanyie nini?
Ndio. Mnataka niwafanyie nini?
Wakamwambia, Bwana, tunataka macho yetu yafumbuliwe.
Maliza.
Yesu akawahurumia.
Rudia tena.
Yesu akawahurumia
Kumbe Yesu alihurumia vipofu.
vipofu, uso vipofu.
Muhammad akakuja, Yesu akahurumia. Maliza.
Akawagusa macho yao, mara wakapata kuona.
Wakafanyaje? Kwa hivyo ukimwambia kipofu aende kwa Yesu atafanyaje?
Ataona.
Akienda kwa Muhammad yeye atakujua uso.
Anakasirikiwa.
Sasa utamfuataje? Utamfuataje? Msomaji, Yesu ana faida, si ndio?
Mwalimu, Ndio.
Yesu ana faida. Na ndio naona wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, nisaidie 12:19 Yohana Injili, ulimwengu wote ulimfuata Yesu. Lakini Muhammad alipokuwa hapa duniani, hakuna ulimwengu ulifuata yeye, ni Waarabu tu. Ni Waarabu peke yake. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 4:19 12:19 inasema hivi katika 12:19 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? 12:19 Yohana.
Niko hapo mwalimu, inasema hivi: basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao,
Inasemaje? Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba
waona kwamba hafai neno lolote. Tazameni, ulimwengu, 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 ulimwengu umekwenda nyuma yake,
tazameni. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Kumbe Yesu alifuatwa na ulimwengu mzima, alifuatwa na ulimwengu mzima.
ulimwengu mzima, ulimwengu mzima,
Lakini Muhammad akiwa hai, kuna ulimwengu ulimfuata?
hakuna peke yao.
Si ni Waarabu peke yao? Sasa hawa ndio wamedanganyika hawa watu wa Kongo hawa, wakaenda kwa Muhammad. Hiyo ni kosa la jinai. Tokeni huko kabla mlango wa rehema hujafungwa mkafungiwa nje. Msomaji, 14:6 Yohana.
Mwalimu, inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Yesu akawaambia, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli.
kweli na uzima.
Yesu ndiye njia, kweli, kweli.
Njia na uzima na uzima
Kwa hivyo ukitaka kwenda kwa uzima unapita kwa nani?
kwa Yesu Kristo,
Mtume Muhammad akitaka uzima anapita kwa nani?
kwa Yesu Kristo,
Hawa wakitaka uzima wanapita kwa nani?
kwa Yesu Kristo.
Sasa mtamwacha yule ambaye ni njia, alafu mfuate yule mnapita naye.
Haiwezekani, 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 haiwezekani.
Inawezekanaje? Inawezekanaje? Haiwezekani. 52:31 Qur'ani.
52:31 kitabu ni cha Qur'ani, inasema hivi 52:31 Qur'ani.
Tupe habari. Inasemaje? Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi 52,
Ndio 52:31.
niko hapo 52:31 kitabu ni cha Qur'ani, inasema ngojeeni na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema Muhammad, ngojeeni. Hey, maliza.
Sifi mimi tu peke yangu, nanyi mtakufa vile vile.
Sifi mimi tu. Maliza. Kumbe Muhammad alikuu, na sasa hivi tunaongea ako kwa kaburi.
Alikufa, ako kwa kaburi, alikufa, ako kwa kaburi.
Muhammad alikuu na ako kwa kaburi. Nisaidie Yohana 1:17.
Yohana 1, nami nilipomwona nikaanguka miguuni pake.
Ufunuo wa Yohana. Ndio.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akaniambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Ndio. Hey. Maliza. Twende.
Nami nilikuwa nimekufa, na tazama, ni hai, ni hai hata milele na milele.
Maliza. Hey. Hey. Hata na sasa hivi tunaongea Muhammad yako, Yesu yuko ha.
Kaburini Yesu yu hai.
Sasa wewe ndio utachagua aliye kaburini na aliye hai, utafuata nani? Mungu awabariki.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tupo. Yesu. Nisiweke msosi ndani viungo vingi. Yaani msosi ukiweka viungo vingi unaharibu.
Inaharibika.
Mwenye akili amesikia. Na mzee unaona anagusa kofia sema balaa, huyu bwana huyu. Tuambie Mungu ampe maisha. Tuweke mkono juu, wanakubali pamoja na mimi. Mungu amzidishie maisha. Mpaka mwenyekiti mwenza anatingiza kichwa, ah, huyu bwana huyu hatari, anakanyaga vitu. Basi tumwachie mzee asimamishe mwenye mhubiri ili aweze kupata ile dakika 10 za summarize, wala akuje afanye reaction katika lugha yetu ya Kifaransa. Karibu.
Kwanza kitu cha kwanza, hoja nilizoweka hapa na nikazijenga, mwalimu wa Kiislamu zimemlemea kuzivunja, na badala ya kuvunja ajibu kile nilichohoji. Kwa mfano, sikiliza, mimi nilihoji ya kwamba Mtume Muhammad anasema Yesu ndiye atakaye kuja kuhukumu na Muhammad atahukumiwa na Yesu. Sasa yeye alipokuja hapa, hiyo hajaguza. Unaona hajaguza. Kile ambacho ameongelea ni ya kwamba Yesu anakuja kuvunja misalaba na kuua nguruwe, lakini kuhukumu ameiacha hivyo hivyo. Kwa hivyo hajavunja Yesu hata hukumu. Kile amesema atavunja misalaba na ataua nguruwe. Unaye mwenyekiti Akaambia watu wanaokula nguruwe wachukue mkono juu, na hajatoa andiko katika Biblia Wakristo wanaruhusiwa ama wameambiwa wakule nguruwe. Mimi natoa andiko kwa Qur'ani, Waislamu wale nguruwe, na wapa andiko. Naitoa andika, naitoa andiko, naitoa haya, andika Qur'ani 2:173.
273 kitabu ni cha Qur'ani.
Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani mnafaa kula nguruwe, lakini si nyingi, kidogo. Soma hiyo.
Inasema katika 273 kitabu ni cha Qur'ani, yeye amekuteremshieni, yeye amekuharamishieni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe na kilichochinjiwa katika kuchinjwa kwake jina lake asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Twende. Ndio. Maliza. Maliza.
Lakini aliyefikiwa na madhara,
Aliyofikiwa na dharura.
aliyefikiwa na dharura ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi,
Kama nguruwe. Kwa hivyo Muislamu akila nguruwe na asipitishe kiasi, hana nini?
hana dhambi.
Kwa hivyo Waislamu wanafaa kula nini?
Wakule nguruwe halali.
Lakini wasipitize nini? Wasipitize kiasi. Sio ni haya nimekupea.
Ndiyo mwalimu.
Alafu akaja akasema sisi tunakufa tunafuata Muhammad. Kwani Muhammad ndiye wa kwanza kukufa? Hivi Muhammad ndiye wa kwanza kukufa? Si Muhammad amekufa akafuata wengine, na sisi tunakufa tunaingia kwa kaburi.
Hapana mwalimu. Ndiyo kwa kaburi
Sasa hoja yetu ni gani sasa, msomaji?
mwalimu.
Si tunakufa, si Waislamu wanakufa?
Ndiyo, ndiyo.
Nisaidie Yohana 11:26.
11:26
Nyinyi mnaofuata Muhammad tutawaacha huko kwa kaburi mkiwa na Muhammad. Sisi Yesu atatufufua. Sema hiyo.
inasema hivi, 11:26.
Hey. Ndio.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Hey. Maliza.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi japokufa atakuwa anaishi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yule anayemwamini Yesu ajapokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio hoja. Mimi natamani mtoe andiko mwenye namwamini Muhammad hata kama atakufa atakuwa anaishi. Toeni hiyo kunyesha mvua ya makunguru. Kuna msomaji 6:39 Yohana 6:39.
Mwalimu 6 6:39 kitabu ni cha Yohana inasema hivi katika 6:39, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyenituma.
Soma Yohana Injili. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini yeye aliyenituma.
Inasema hivi, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya,
Ndio yule aliyemtuma Yesu, mapenzi yake ni haya.
ya kwamba katika wote ulionipa
Wote ambaye Yesu alipewa,
nisimpoteze hata mmoja,
nisimpoteze hata mmoja.
bali nimfufue siku ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna yeyote anafuata Yesu atakayepotea, wote watafufuliwa siku ya mwisho.
Potea siku ya mwisho.
Watakaofuata Muhammad, nani atawafufua sasa? Si mnaona vile mko kwa hasara? Alafu wa mama nyinyi mnakaa hapo mnategemea. Msemaji, alafu akakuja akasema pembezoni, pembezoni.
Ndio
Nimetoa aya, Muhammad ametumwa Maka na pembezoni. Sasa nauliza katika Qur'ani, walio pembezoni mwa Maka ni akina nani? Msomaji, 901 Qur'ani.
mwalimu, 901 kitabu ni cha Qur'ani
Walio pembezoni mwa Maka ni nani? Soma hiyo.
inasema hivi katika 901 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Qur'ani inasema hivi 901 inasema hivi, na katika mabedui wanaokaa pembezoni mwenu katika vitongoji vya Kiarabu yenu hapa Madina.
Inasemaje? Changamka. Ndio. Hey. Na katika mabedui. Ndio. Kumbe kitongoji ama walio vitongojini vya Maka ni wapi?
Madina hapana, ni Madina.
Si hapa Kongo, ni wapi? Ni Madina, si ndio?
Ndio, ndio,
Sasa nipe Qur'ani tafsiri ya chapa ya 8 ya Farshi, ukurasa wa 797.
chapa ya 8
Alafu nisomee kwa kichwa tu. Soma hiyo tusikie.
Inasema hivi, Inasema athari ya uchawi juu ya Mtume Muhammadi
Ndio. Juu. Kumbe Mtume Muhammad ameathirika na nini?
na uchawi,
Kumbe Muhammad ameroho.
amerogwa, amerogwa,
Kumbe Muhammad ameroho. Kumbe Waislamu wanafuata mtume aliye kama wewe ni mrogi, roga Yesu tuone.
aliyerogwa, aliyerogwa,
Muhammad anarohwa, Waislamu wanafuata mtume aliyefanyaje?
aliyerogwa.
Naomba dakika mtakapokuja mseme Muhammad hakurohwa hapa, na mniambie katika manabii wa Mungu ni nabii yupi aliyerohwa? Msomaji, Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10.
Mwalimu, Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10.
Twende ndugu msomaji, twende.
Ndugu msomaji, ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi,
Ni kosa kupinga kuweko kwa uchawi.
kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani.
Ehe, maliza maliza.
Na isitoshe hata mtume wetu Muhammadi, hata mtume wetu Muhammadi amerogwa, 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 amerogwa.
Na isitoshe, rudia tena. Ati kumbe Muhammad ameroho, kumbe Muhammad ameroho. Yaani Waislamu, mimi nimuache Yesu nikuje nifuate Muhammad aliyerogwa?
Haiwezekani.
Abadani, abadani, iwezekani. Mimi nawaomba tu kwa uzuri, tokeni huko muje kwa Yesu mpate raha, maana atawafufua siku ya mwisho. Msomaji, kitu kingine Muhammad alifanya, hebu nisaidie kwanza 19:13 Mathayo.
Mwalimu, ndio 19:13 kitabu ni cha Mathayo.
Maliza.
Biblia inasema hivi 19:13 kitabu ni cha Mathayo.
Ehe. Maliza.
Niko hapo mwalimu, inasema hivi 19:13, ndipo akaleta watoto wadogo ili awawekee mikono yake juu yao na kuwaombea.
Hey. Ehe. Hey. Kumbe Yesu alikuwa anapelekea watoto, anawawekea mikono, alafu anafanyaje?
Anawaombea watoto.
Kumbe Yesu alikuwa anawapea watoto. Sasa naomba unisaidie Alulu Alimarijani. Alulu Alimarijani ukurasa wa 844. Ukurasa iko pale juu.
844 inasema hivi ukurasa wa 844.
Hey. Inasemaje? Ndio.
Niko hapo.
Hadithi yake iko hapo chini, soma.
844.
Hey, 844.
Hadithi ya Aisha radhiallahu anhu amesema alinioa Mtume Muhammadi, anasema alinioa
Ehe. Ndio. Amesemaje? Soma vizuri. Ati alinioa.
Mtume nikiwa binti wa miaka 6, nikiwa binti wa miaka 6,
Ati kumbe mke wa Muhammad anaitwa Aisha, alimuoa na miaka ngapi?
miaka 6.
Unaona hao wamama ambao wamekaa hapa, enda uchukue mtoto wao wa miaka 6 uoe, uone kama hawataenda polisi hawa. Sasa mtume alichukua mtoto wa wenyewe akiwa na miaka 6 akaoa. Sasa mtoto wa miaka 6 ni bibi. Alafu niambie, mtume anayeoa mtoto wa miaka 6 ati mimi nimfuate? Inawezekana?
Haiwezekani, haiwezekani.
Inawezekana? 10:10 Yohana.
10:10 Yohana anasema mwivi haji ila aibe,
Mwivi haji ila aibe, achinje, auwe na kuharibu.
achinje, auwe na kuharibu, bali mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Hey! Hey! Kumbe Yesu alikuja watu wawe na nini?
Na uzima, na uzima, na uzima.
Yesu alikuja watu wawe na nini? Yesu alikuja watu wawe na nini? Sasa tuulize Muhammad, wewe Muhammad, nini kilikuleta duniani? 61:9 Qur'ani.
61:9 kitabu ni cha Qur'ani inasema hivi katika 61:9 kitabu ni cha Qur'ani, yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammadi kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kufanya ishinde dini zote.
Soma tusikie. Hey! Maliza. Hey! Nani? Hey! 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 Kumbe Muhammad alikuja kushinda?
Alikuja competition, kushindana na uzima,
Alikuja kushinda? Yesu alikuja watu wawe na uzima. Sasa utafuata mwenye kushindana ama mwenye uzima?
mwenye uzima,
Utafuata mwenye kushindana ama mwenye uzima?
mwenye uzima.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Israeli mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.